Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa usalli wa usallim ala al-mab'uth rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani zimwendee Mtume sallallahu alayhi wasallam, bado tunaendelea kukumbushana na kitabu ya Ahkam al-Janaiz, Mulakhas Ahkam al-Janaiz. Leo insha Allah tuko katika maudhui ya kuzuru makaburi, kufanya ziara, kutembelea makaburi. Ziyaratu lilqabri mashru'atun, yani kuzuru makaburi ni sharia na ni sunna kufanywa hivyo. Kwa lengo gani? Min ajli al-itti'adh, ikiwa ni lengo ya kuzuru, lengo ya kuenda makaburi ni kuchukua ibra, funzo kama mawaidha, basi inafaa watu kutembelea makaburi. Lengo nyingine addu'a, ni kuwaombea dua, sio kuwaomba, kuwaombea dua hawa ambao wamekufa na kuwaombea msamaha. Ikiwa kwa ajili ya hiyo lengo, basi kuzuru makaburi inafaa. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, kuntu qad nahaytukum an ziyarati alquburi fazuruha. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, nilikuwa nimewakatazeni kuzuru makaburi, basi sahi zuruni. Mani mwanzo kabisa ilikuwa imekatazwa, lakini kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akaruhusu watu wawe ni wenye kuzuru. Katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, fa innaha tudhakkirukumul akhirah, hakika kuzuru makaburi inawakumbusha akhira. Yani ikiwa mtu ameshughulika sana na dunia, amesahau akhira, pindi atakapotembelea kaburi basi atakuwa ni mwenye kukumbuka akhira. Kwa ajili ya hizo lengo, inafaa mtu kutembelea makaburi na kuzuru makaburi. Warijalu wanisau fi istihbabi ziyarati sawa, wanaume na wanawake ni sawa katika hii masala ya kuzuru makaburi. Vile wanaume wanazuru makaburi, basi wanawake pia vile vile wanaruhusiwa, katika kauli ambaye ni ya jumhur na kauli yenye nguvu, yani wanawake pia wanaweza kuwa ni wenye kufanya ziara na kutembelea makaburi, liumumi at-tashri', kwa sababu ahadith ambaye inahimiza watu wawe ni wenye kuzuru makaburi imekuja ala sighati al-umum, yani haijahusu wanaume peke yao, bali imekuja tu ikaamrisha watu wawe ni wenye kuzuru makaburi. Wa musharakatuhunna fil illa, na pia vile vile wao pia wanashirikiana na wanaume katika lengo la kufanya ziara. Tumesema lengo ya kuzuru ni nini? Kuchukua ibra. Wao pia wanafaa kuchukua ibra, funzo kwa hizo makaburi. Vile vile wanaume wanaenda kufanya huko kuwaombea watu wao dua. Pia vile vile wanawake pia akona babake, akona mamake, basi yeye pia anaweza kuwa ni mwenye kutembelea kaburi kwa sababu lengo pia wanahusiana. Walianna nabiyya sallallahu alaihi wasallam rakhasa lahunna, pia vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam amewaruhusu wanawake pia kutembelea makaburi, kama fi hadithi Aisha, kama ilivyo katika hadithi ya Aisha ambayo inapatikana katika Sahihi Muslim. Walianna nabiyya sallallahu alaihi wasallam aqarra almar'ata allati kanat tabki 'inda qabrin, pia vile vile dalili nyingine ni Mtume sallallahu alaihi wasallam amekiri yule mwanamke ambaye alikuwa akikaa kwa kaburi, alikuwa amefiliwa, alikuwa amekaa kaburi analia sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia nini? Ittaqillaha wasbiri, mche Mwenyezi Mungu na ukuwe na subra. Mtume sallallahu alaihi wasallam, ingekuwa wanawake hawafai kukaa kaburini ama kutembelea makaburini, Mtume sallallahu alaihi wasallam angemwambia asikuje, kwa nini amekuja hapa? Angemwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa na subra. Mtume sallallahu alaihi wasallam kutomkataza inaonyesha ya kwamba wanawake pia vile vile wanaweza tembelea makaburi. Qala al-Hafidh Ibn Hajar wa mawdi'u ad-dilalati anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam lam yunkir 'ala al-mar'ati qu'udaha 'inda al-qabri. Na yani aujuhu dilala, yani kitu ambayo inaonyesha ya kwamba hii hadith inatuonyesha ya kwamba yani inafaa mwanamke kutembelea kaburi ni Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomwona huyu mwanamke kaburini hakumwambia, hakumkataza yeye kupatikana pale kaburini. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia kuwa na subra, kuwa na uchaji Mungu, mche Mwenyezi Mungu na ukuwe na subra.
Wa taqriruhu hujja, Mtume sallallahu alaihi wasallam kukiri na kutomkataza, hii inaonyesha ya kwamba hiyo ni hujja na ni dalili ya kuonyesha ya kwamba wanawake pia wanaruhusiwa kwenda makaburi. Waqala al-Aini wa fihi jawazu ziyarati mutlaqan, yani pia vile vile katika hii hadith tunafaidika ya kwamba yani mtu yoyote, kaburi yoyote inafaa kuwa ni yenye kutembelewa, sawaan kana zairu rajulan au imra'atan, sawa huyu ambaye anaenda kufanya ziara awe ni mwanamme awe mwanamke. Mwanamme anaweza, mwanamke pia vile vile anaweza. Wa sawaan kana almazuru musliman au kafiran, sawa huyu ambaye unaenda kumzuru, huyu ambaye unaenda kwa kaburi yake awe ni Muislamu ama mkafiri. Mkafiri pia vile vile unaweza enda kwa kaburi lake, lakini tofauti, Muislamu wakati unamtembelea kaburi yake unamwombea dua, lakini mkafiri unapomwenda kumtembelea kaburi lake unambashiria moto. Hautamwambia, hautamwombea msamaha, hautamwombea, bali utakuwa ni mwenye kumbashiria moto. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vita vya Badri, baada ya vita aliwatembelea wale wakubwa wa Makuraish, akasimama juu yao akaanza kuwaongelesha, je, mumepata yale ambayo Mwenyezi Mungu amewaahidi, moto na nini? Hal wajadtum ma wa'ada rabbukum? Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwaongelesha hawa wakubwa, lakini masahaba wakamuuliza, wewe unaongelesha watu ambaye, wewe Mtume unaongelesha watu ambaye wamekufa hawakusikii? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, wananisikia kama mnavyonisikia nyinyi, isipokuwa hawawezi kunijibu, lakini wananisikia. Kwa hivyo ukimtembelea, ukifika kwa kaburi ambaye si Muislamu unambashiria moto, lakini ya Muislamu unamwombea dua, liadami listifsali fi dhalika. Wasunnatu fi ziyarati fi alqaburi addu'a, na sunna pindi unapoenda kaburini ni kuomba dua, bima thabata ani nabii sallallahu alaihi wasallam, kwa zile dua ambaye zimethibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. An Buraida, kutoka Buraida, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuallimuhum, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwafundisha masahaba, idha kharaju ila almaqabir, wakienda makaburini, fakana qailuhum yaqul, wawe ni wenye kusema wakati wanapofika makaburi waseme hizi dua. Dua gani? Assalamu alaikum ahla diyari min almu'minina walmuslimina wa inna insha Allahu lahiquna as'alu Allah lana wa lakum alafia. Hii ni dua ambaye unapofika kaburini unafaa kuwa ni wenye kusoma assalamu alaikum ahla diyari min almu'minina walmuslimina wa inna insha Allahu bikum lahiquna as'alu Allah lana wa lakum alafia. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwafundisha masahaba wawe ni wenye kuomba hii dua wakati wanapoenda makaburini. Wa fi sahihi Muslim an ummi almu'minina, na katika sahihi Muslim hadith ambayo imepokelewa na Ummu almu'minin, annaha sa'alat an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam Aisha, mama yetu Aisha alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, kaifa taqulu idha zarat maqbara al-Baqi', awe ni mwenye kuomba ama mwenye kusema nini wakati atakapozuru makaburi ya Baqi'. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, quli, sema assalamu alaikum, assalamu ala ahli ad-diyari min almu'minina walmuslimina yarhamullahu almustaqdimina minna walmustakhirina wa inna insha Allahu bikum lahiquna. Hii pia ni vile vile ni dua ambayo imethibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alimwambia aseme assalamu ala ahli diyari min almu'minina walmuslimina yarhamullahu almustaqdimina minna walmustakhirina wa inna insha Allahu bikum lahiquna. Qala Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah ziyaratul qaburi ala naw'ain. Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah anasema yani kuzuru makaburi iko namna mbili. Ya kwanza ni sharia, ni ile ambaye inafaa na inajuzu ndani sunna. Ya pili ni bid'ia, ni ile ambaye haifai. Falmashru'a, ile ambaye inafaa ni ile ambaye mtu anatembelea makaburi bisalami ala almayit, kuwasalimia kwa hizi dua ambaye tumezisoma sahihi, wa du'a lahu, na kumwombea dua huyu mayit ambaye anapatikana, kama yuqsadu bisalati ala aljanazati, ama kwa lengo la kumsalia mayit ikiwa kuna jeneza pale kaburini, ikiwa kwa ajili hii lengo inafaa na inafaa. Ile ambaye ni ya bid'a na ambaye haifai, ayakuna qasdu zairi an yatluba hawaijahu min dhalika almayit, ikiwa huyu ambaye anafanya ziara anaenda ziara kwa lengo la kumomba huyu ambaye amekufa. Yani wewe uendi kumwombea dua, unaenda kuomba dua pale mbele yake. Ama mfano Ama akona nia ya kwamba akiomba pale kwa kaburi yake dua yake itajibiwa. Kwa hivyo akiwa na haja yote, yeye anaenda kwa hiyo kaburi, anamwomba Mwenyezi Mungu mbele ya ile kaburi, ama anamuomba yeye mwenyewe. Hiyo ima inakupeleka katika shirk, ama inakuwa ni haifai na ni bid'a na inakupeleka katika dhambi. Ama ikiwa utamwomba yeye kabisa, hiyo ni shirkun akbar, na tena ni shirki kubwa. Fahadha bid'atun, na hii ni bid'a, au wasilatun ila shirki, ama itakupelekea shirki ikiwa kila siku unaenda pale, ukitaka kuomba dua unaenda pale unaomba, kila siku ukitaka kuomba dua unaenda pale, mpaka itafika wakati utaanza kuomba makaburi, na hiyo itakupelekea katika shirkun akbar. Walaysa min sunnati nabii sallallahu alaihi wasallam, na pia vile vile sio sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wala stahabbahu ahadun min salafi al-umma, wala hakuna yeyote katika salaf wema waliotangulia ambaye amekubali yani ziara kama hiyo. Wala yajuzu aljulusu ala alqaburi, pia vile vile haifai kukaliwa kaburi, juu ya kaburi, hiyo haifai kabisa. Li hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu fi sahihi Muslim qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam la an yajlisa ahadukum ala jamratin fatahriqa thiyabahu fatakhlusa ila jildihi khairun lahu min an yajlisa ala qabri muslim. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema mmoja wenu kukaa juu ya kala moto na ichome nguo yake mpaka imfikia katika mwili yake ni bora kwake yeye kuliko kukaa juu ya kaburi ambaye ni ya Muislamu. Hii ni waid shadid. Mtume sallallahu alaihi wasallam anakataza watu wawe ni wasiwe ni wenye kukaa juu ya kaburi. Yani inapendeza, ni bora zaidi wao kukalia moto kabisa ichome nguo yako mpaka ikuchome wewe kuliko kukalia kaburi ya Muislamu. Walmuradu bidhalika haqiqat alqu'ud, na hiyo inakusudiwa kukaa pale kabisa, sio kukaa karibu na kaburi, yani kukaa juu ya kaburi kabisa. Wala yajuzu almashyu baina alqaburi, baina pia vile vile katikati ya kaburi pia kutembelea pia haifai, inachukiza pia vile vile, kwa ajili ya hadith ya Bashir ambaye tumetangulia kusema pia vile vile ya sahibu sibtitain, yani mmoja alikuwa amevaa viatu ambaye imetengenezwa ama inapatikana katika sehemu ambayo inaitwa sibtit, yani aina ya viatu ambayo inaitwa sibtit. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimkataza atupe hizo viatu, lakini kuna wanazuoni wengine wamesema ya kwamba ikiwa mtu atatembea na viatu haifai, lakini bila viatu kutembea baina ya kaburi inafaa. Wa mimman dhahaba ila tahrim, na katika wale ambao wamesema ni haramu kabisa kutembea baina ya makaburi isipokuwa kama kuna lengo, mfano umekuja kuzika. Wa mimman dhahaba ila tahrim Ibn Hazm, kama Ibn Hazm wanasema ya kwamba ni haram, illa annahu khassa dhalika bin ni'al, lakini amesema uharamu wake ikiwa mtu atatembea na viatu peke yake. Insha Allah tasimamia hapa leo insha Allah. Kesho tutakuwa ni wenye kuzungumzia at-ta'zia na mashru'iyya at-ta'zia. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaykum.